Nimewaiteni leo hapa kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanywa na matapeli fulani wa viwanja. Sasa kuna tapeli mmoja ambaye amekubuhu kiasi kwamba tumeona tuliweke wazi kwenye vyombo vya habari ili matapeli wengine waweze kuanza kurudi nyuma. Kuna mgogoro wa naweza kwanza eh? Maana naona bado mna seti. Hii inatoa taarifa kwa umma kwamba kuna mgogoro wa kiwanja chenye hati miliki namba 118505, kiwanja namba 895 kilichopo eneo la viwanda Mbezi mkoani Dar es Salaam. Wizara kwa muda mrefu sasa imekuwa ikipokea malalamiko kutoka kwa familia ya marehemu Mwinyimvua kuhusu mgogoro wa kimkataba ambao unahusu kiwanja hiki. Taarifa zilizowasilishwa kwetu kuhusiana na mgogoro huu tarehe 18 Januari 2007, Bwana Venance Simon Matunda na Badi Nkya waliingia mkataba wa uwekezaji na mmiliki wa kiwanja tajwa ambaye ni marehemu Zuberi Mwinyimvua, ambapo makubaliano yalihusisha pia mkataba wa uwekezaji ilikuwa kama ifuatavyo. La kwanza, mkataba huu ulihusisha Bwana Venance Simon Matunda na Badi Nkya ambao walitaka kumpatia Zuberi Mzee Mwinyimvua ambaye sasa ni marehemu kiasi cha shilingi milioni 90 ambacho Zuberi Mzee Mwinyimvua marehemu alitakiwa kutumia kulipa madeni ikiwemo kodi ya pango la ardhi linalohusiana na kiwanja hiki. Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya wangewekeza kwenye kiwanja hiki kwa kujenga maduka 40 kwa mujibu wa mkataba wao, na kwamba baada ya ujenzi huo Bwana Venance Simon Matunda na Badi Nkya wangekusanya kodi ya pango la ardhi kwa kipindi, kodi ya pango kwa wapangaji kwa miaka 15. Kwa mujibu wa mkataba huu, Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya wawekezaji wasingeweza kusimamia na kukusanya kodi ya maduka 33 kwa kipindi cha miaka 15 na wangemwachia maduka hayo mwenye eneo ambaye ni Mzee Zuberi Mwinyimvua ambaye ni marehemu. Kwa mujibu wa mkataba huo pia, kwa ajili ya kutoa kinga ya uwekezaji, Zuberi Mzee Mwinyimvua alikabidhi au alimkabidhi Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya hati miliki ambayo waliitumia kusajili ilani ya uwekezaji, yani notice of deposit. Kufuatia kifo cha Mzee Zuberi Mwinyimvua mwaka 2016, kulitokea migogoro wa mirathi kati ya watoto 11 wa marehemu Mwinyimvua. Kufuatia watoto wanne wa marehemu Mwinyimvua kuuza sehemu ya mgao wa eneo kwa kampuni ya Radi Service Limited. Katika shauri hilo, Mahakama Kuu ambayo pamoja na mambo mengine iliamuru Bwana Venance Simon Matunda na Badi Nkya walipwe milioni 250 kama ilivyokubaliwa na familia, ikiwa ni fidia ya shilingi 90 milioni aliyoikopesha kwenye familia kwa maana ya marehemu Mzee Zuberi Mwinyimvua. Kwa miaka zaidi ya 8, wizara imefanya jitihada za kumtaka Valence Simon Matunda na Badi Nkya waweze kulipwa fidia zao na kuondoa uwekezaji na kukabidhi hati ya eneo pasipo mafanikio. Kwa maana kwamba wizara imekuwa ikimfuatilia huyu arejeshe sasa hiyo hati na aweze kuchukua hela yake, lakini hajawahi kuonekana. Mwaka 2022 msimamizi wa mirathi Bi Asha Mwinyimvua alipata mnunuzi aliyekuwa tayari kununua sehemu ya eneo kwa ajili ya uwekezaji. Baada ya kumpata mnunuzi, msimamizi wa mirathi na Bwana Venance Matunda walikubaliana yafuatayo. Moja, Bwana Venance Matunda alikubali kulipwa bilioni 1 ambayo ilitakiwa kuwekwa kwenye akaunti yake binafsi ambayo ilikuwa na zuio la kutumia kiasi cha fedha mpaka pale Venance Simon Matunda atakapotimiza sharti la kuondoa notice of deposit na kukabidhi hati ya eneo. Naomba nifafanue kidogo hapa. Baada ya kuwa amekatalia ile hati na hawa familia walipopata mnunuzi, akawapa masharti ya kulipwa bilioni 1, jambo ambalo lilitekelezwa. Lakini pamoja na kuwekwa ile pesa, ilikuwa na zuio kwamba asingeweza kuitoa mpaka arejeshe hati, na wakapeana siku 14. Bwana Venance Matunda alitakiwa kutekeleza wajibu huo wa kuondoa notice of deposit na kukabidhi hati ya eneo ndani ya siku 14 toka tarehe ile ya kuwekeza pesa kwenye akaunti iliyopo Equity Tanzania Limited. Tarehe 14 Machi 2023 mnunuzi alimwekea Matunda kiasi hicho nilichokitaja bilioni 1 katika akaunti yake. Lakini baada ya kuweka kiasi hicho, Bwana Venance Matunda hakuchukua hatua zozote za kuondoa ilani ya uwekeshaji, kwa maana ile notice of deposit, na kukabidhi hati ya eneo kwa wahusika ndani ya siku 14 ambazo zilikoma tarehe 28 Machi 2022. Badala yake Bwana Venance Simon Matunda alianza madai mapya ya kutaka kulipwa shilingi bilioni 2 na milioni 300. Pamoja na jitihada hizo, wizara iliitisha kikao tarehe 31 Julai 2023 baada ya kupokea malalamiko tena kutoka kwa Bi Asha Mwenyemvua kutokana na Matunda kutorejesha hati kama walivyokuwa wamekubaliana kwenye mkataba. Kikao hicho kiliazimia kumtaka Bwana Matunda kurejesha hati ya eneo hilo ili kukamilisha taratibu na kumaliza mgogoro. Bwana Matunda hakuweza kujitokeza wala kurejesha hati hiyo. Kwa kuwa mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu na umeendelea kuharibu taswira nzima ya wizara, ninaelekeza yafuatayo. Moja, vyombo vya dola viingilie kati swala hili mara moja kwa kuwa lina sura ya jinai na utapeli ndani yake. Na Bwana Matunda ameonekana ni mtu ambaye amekuwa na tabia hiyo, na ndio maana hata kesi hii haijafikia ukomo kwa sababu ya chenga anazozipiga. La pili, kulikuwa na hukumu ambayo tayari ilikuwa imeelekezwa. Kwa hiyo hukumu ya mahakama iliyotolewa uamuzi kuhusu mgogoro huu itekelezwe. Na kama umesikia kwenye maelezo yangu, alitakiwa kulipwa milioni 250, jambo ambalo pia hakutaka kupokea. La tatu, wizara itachukua hatua zinazostahili kwa upande wake ili kumaliza mgogoro huu, kwa sababu ni la kimkataba. Kwa hiyo masuala ya kimkataba yatakapokuwa yamefikia ukomo wake, basi tunachukua hatua. Lakini katika kipindi cha hivi karibuni pia wizara imekuwa ikipokea migogoro ya ardhi yenye sura ya namna hii ambayo ina sura ya kimkataba, lakini imekuwa ikichafua taswira ya wizara. Ni waase tu wananchi kuwa waangalifu wanapoingia makubaliano ya kimkataba ili kuhakikisha kwamba maslahi yao hayaathiriki. Ili nalisema kwa sababu migogoro mingi inayokuja ni mikataba, wakishindana ndio wanakuja. Aidha, natoa pia tahadhari kwa matapeli wa viwanja ambao wako wengi kwa sasa na wanaotumia jina la wizara au jina la waziri kama rejea katika kufanya uhalifu wao. Mtu yoyote akihisi kuwa kuna udanganyifu ndani yake katika mazungumzo, iwe ni ndani ya wizara kwa maana watumishi wa wizara au nje ya wizara, atoe taarifa mapema ili tukomeshe uhalifu wa namna hii. Na kuanzia leo ninatangaza kiama kwa matapeli wote ambao wamekuwa wakichafua taswira ya wizara kutokana na udanganyifu wanaofanya kujipatia mali bila kuzingatia taratibu za umiliki wa ardhi. Nawashukuru kwa kunisikiliza.